Simba Sports Club. Hii ni siku nyingine tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii leo tumekuja kushuhudia Mzizima Dabi, mchezo ambao sisi Simba Sports Club tutakuwa katika uwanja wa nyumbani. Mchezo wa kwanza Azam wakiwa nyumbani katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, tuliwanyua vizuri kabisa, tuliwapelekea pumzi ya moto vizuri kabisa. Ubaya ubwela ulifanya kazi vizuri kabisa. Hii leo mzunguko wa pili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari mashabiki wa Simba Sports Club wa kutosha wenyewe wameshajitokeza na kila mmoja akienda mahala ambapo tiketi yake inamruhusu kukaa, lakini wengine wakijiongea taratibu taratibu, wakija kuchukua tiketi na kuingia ndani, na wote wanatamani kwenda kuona Debora Fernandes Mavambo, wote wanatamani kwenda kumuona Steven Desse Mukwala, wote wanatamani kwenda kumuona Jean Charles Ahoua, wote wanatamani kumuona Nabii Eli Mpanzu, Lionel Ateba na wachezaji wengine wote wanakwenda kufanya nini? Tuwasikilize hisia zao, nini ambacho wanazungumza kuelekea mchezo huu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa, habari ya kwako?
Uko vizuri?
Eh, niko poa.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani kwanza? Vizuri watu wakujue.
Aise, mimi naitwa Elizabeth Ferdinand almaarufu Sura ya Baba.
Eh, almaarufu nani?
Sura ya Baba.
Malizia mpaka mwisho, alishia hapo.
Ah, Sura ya Baba.
Eh, alafu
Sura ya Baba utamu wa shanga.
Eh bwana Eliza, mambo vipi lakini?
Fresh.
Uko vizuri?
Na
Hebu tuambie, leo siku ya kazi, lakini tayari mapema ameshajitokeza hapa kwenda kushuhudia mchezo.
Mapenzi yanatufanya kwamba tujitokeze kwa wengi.
Ndio.
Mapenzi, ukiwa na mapenzi ya kitu unaacha shughuli zako au unaacha jambo lako fulani, unakimbilia sehemu ambayo unaipenda zaidi.
Hebu ambie wadada wenzako, wamama ambao wengine wajivutavuta kuja uwanjani.
Waje uwanjani. Mechi hii ya kwetu jamani, tusisuse, japokuwa tuliambiwa mechi itachezwa KMC, lakini mabadiliko yakawa ya ghafla. Mabadiliko inabidi tuyapokee kama alivyokuja. Sisi ni timu yetu ya Simba, so haina budi kuisusia.
Unatamani kwenda kumuona nani au unatamani ukikiona nini kikifanyika?
Wachezaji wote mimi nimewamisi. Umeona, maana tumetoka nao Ruangwa juzi kati hapa. Kwa hiyo tumewamisi tena, tunataka tena tuone mambo yao.
Ubaya ubwela.
Shosho.
Aina noma hapo hapo tulia. Bwana vipi mwana?
Eh, shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa blaza.
Unaitwa nani ndugu?
Mwarabu mweusi.
Eh, nani?
Mwarabu mweusi.
Taja majina yako afu ndio Mwarabu mweusi ifuate.
Ah, jina langu naitwa Abdulrazaki, kwa jina maarufu ndio hilo Mwarabu mweusi.
Unatokea wapi?
Ah, mimi naishi Kigamboni.
Kigamboni.
Yes.
Tuambie kwa namna ambavyo umeiona timu yako unafikiri nini ambacho kitaenda kutokea ndani ya dakika 90 leo hii?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu tajiri yetu Dewji Mo alifanya kuwekeza, amesajili wachezaji vijana, hatuna wachezaji wazee. Yaani pale mchezaji mwenye umri mkubwa peke yake ni Mzamiru Yassin ana miaka 36 peke yake. Na ukitoka hapo
Mzamiru 36 hajafika.